Watu ya Kipseon chamgei. Yomune. Muko sawa? Mumefurahi kiongozi wetu kufika hapa? Hata sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu katika ziara yake ya maendeleo katika kaunti hii yetu ambaye tunapenda. Sisi Mheshimiwa Rais, tunataka tuseme tukiwa hapa nyumbani ya kwamba tunaunga wewe mkono 100% kwa ile hatua umechukua ya kuvunja baraza la mawaziri, uunde upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa, watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi, ndio tusongesha Kenya yetu mbele. Mnataka tukanyangie hapo? Tukanyangie hapo? Kwa hivyo, Your Excellency, ours is to assure you of our 100% support as you reconstitute your government so that you can get a good team that will create efficiency, that will create harmony, that will put the people of Kenya before their personal interests. Na hapo Rais, tunakuhakikishia tutakuunga mkono tukiendelea mbele, na mimi nina hakikisho ya kwamba pia Wakenya tunamuunga rais mkono. Wangapi tunaunga rais mkono kwa hiyo kazi? Asanteni sana, Mungu awabariki. Hapa nyumbani mlimlea vizuri, mlimuongoza vizuri, na ni PS ambaye anasaidia rais, anasaidia serikali na anasaidia Jamhuri ya Kenya. Na PS wewe kanyangia hapo. Rais wetu, mimi najivunia kuwa naibu wako na kuwa msaidizi wako. Your Excellency, I admire your capacity and tenacity and resolve to make difficult decisions in difficult times. The hallmark of great leadership is the ability of a leader to make hard decisions. Now that will define your leadership. Ya kwamba you are able to listen to the people of Kenya and decide in your own words to shelve the Finance Bill 2024. Again, you have dissolved your cabinet, and again you took time to engage directly with the young generation. Your Excellency, that is great leadership. Na sisi tunakuunga mkono. Na rais, wewe umepata nafasi ya kipekee. Uunde serikali upya, utafute wanaume na wanawake wa kukusaidia kuongoza taifa letu. Wewe rais ni kiongozi shupavu, na wale tuko chini yako pahali tumekuangusha utusamehe, lakini umepata nafasi nzuri ya kutafuta patriotic, competent men and women to assist you in the management of the affairs of this great nation, to come up with a good team to help you in the economic transformation of our republic. Na rais, usikuwe na haraka, take your time so that you get it right and right. Mimi na Musalia na ma-PS tuko pale kukusaidia wewe ukiendelea kuangalia. Mnataka rais aangalie asiangalie? Rais aangalie na angalie vizuri. Because your leadership will be very successful. Wewe rais, tulikuchagua kwa sababu tunakuamini. Tunajua uongozi wako. All that is remaining now, because you have shown pragmatism, is to put a good team in place, and the rest will flow automatically. Na kwa hivyo rais, pia tuseme, in the decisions you have made, Your Excellency, you have exhibited a lot of humility as president, as commander-in-chief of the armed forces, to say that you have listened to the people of Kenya. That is great humility. Tunataka kuomba the rest of us of Kenya. Sisi tungetaka wale tutapatiwa nafasi tuongeleshe Wakenya kwa heshima, tuwanyenyekee Wakenya kwa sababu ndio wametuajiri kazi. Wakenya ndio matajiri wetu, nyinyi ndio mlituandika kazi, kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi lazima tuheshimu nyinyi. And the president has submitted to the will of the people of Kenya, and that is great leadership. So the rest of us zote tunyenyekee Wakenya, tuwaongeleshe kwa heshima, na sisi zote tumsaidie rais wetu. And Your Excellency, let me confirm for the avoidance of doubt, from your principal assistant all the way down, Our commitment and resolve is to make sure President William Ruto succeeds because wewe usipofaulu hata sisi zote tumeanguka. Kwa hivyo sisi tutajitolea muhanga tukusaidie kwa dhati mpaka programu zote zako zile uliwahidia watu wa Kenya zifaulu, na mimi kuongoza taifa letu kwa ile njia ambayo inafaa na watu wa Kenya wakuje kufurahia. Tumeelewana watu ya hapa Kaptagat? Tumeelewana? Tuendelee kumshikilia rais wetu. Kwa hivyo ningetaka sasa kuuliza kwa heshima zote tusimame kwa shangwe na vigelegele tumkaribishe kiongozi wa jamhuri yetu ya Kenya atuzungumzie. Mr. President.
Aya, mimi nataka niseme ya kwamba kule Nairobi imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishia Wakenya wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest extent.